Naam, habari ndugu mpenzi mtazamaji wa C Sport Media. Langu jina ni Christian Maribate nikikujuza na kuhabarisha habari zote zinazohusu michezo. Na leo tumwangazie bondia Hassan Mwakinyo Champions ambaye jana alipoteza pambano lake la kirafiki kwa kupigwa kwa knockout. Hassan Mwakinyo ametoa sababu nyingi sana zilizosababisha yeye kupoteza mpambano wake huo na bondia Liam Smith wa Liverpool. Sababu ya kwanza ya Mwakinyo anasema kwamba wakati wanafika jijini Liverpool, yeye begi lake halikuonekana na alikaa ndani ya masaa 3 bila kupata begi lake, na alipoulizwa.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kumaliza salama ya pambano. Nashukuru Watanzania wote ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kunisapoti huku na ambao walikuwa nyumbani. Hujuma ambayo imetokea jana wakati nafika airport juzi, nilikosa kupata begi langu. Watu wote walipata mabegi katika listi za mabegi, lakini mimi begi langu sikulipata. Karibia masaa 3 nimelisubiri pale. Baadaye wakaniambia kwa begi langu limesahauliwa Amsterdam. Kwa hiyo natakiwa nikae pale masaa 5 walilete, au nitoe address ya ninapokaa, watalituma baada ya siku 2, ambapo muda ulikuwa hauniruhusu kwa sababu mimi nataka kupigana. Kwa hivyo isinge zile siku 2 ingekuwa haitoshi kunipa nafasi mimi ya kutumia vile vifaa kwenye pambano. Kwa hiyo niliwasiliana na promoter, promoter akaniambia sawa.
Na kuhitaji vile vifaa kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Sababu ya pili aliyoitoa ni kwamba viatu vilikuwa vinambana kiasi cha kwamba ilitonesha henka yake Hassan Mwakinyo na kumsababisha kushindwa kuendelea, ambapo alionyesha dalili hizo mara nyingi kwa marefali, lakini walishindwa kung'amua. Hassan Mwakinyo ameomba msamaha na ametoa tamko kwamba yuko lazi harudiane pambano hilo na Liam Smith. Hatajaribu kukaa na promota wake kuongea naye kuona ni jinsi gani wanaweza kulirudia hilo pambano, lakini mpaka sasa hivi Liam Smith ameibuka kuwa champion na itabaki kuwa hivyo. Naam, langu jina ni Chris Star Maribate nikikujuza na kukuhabarisha. Asante kwa kunisikiliza na nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vyetu vijavyo. Hii ni C Sports.